Ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika somo letu la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kwa kweli ninawaambia, mtu asiyeingia katika zizi la kondoo kupitia mlango, bali anapanda na kuingia kupitia njia nyingine, ni mwizi na mporaji. Lakini yule anayeingia kupitia mlango ndiye mchungaji wa kondoo. Mlinzi wa mlango humfungulia, nao kondoo huisikiliza sauti yake. Naye huwaita kondoo wake kwa majina na kuwatoa nje. Baada ya kuwatoa kondoo wake wote nje, yeye huwatangulia, nao kondoo humfuata kwa sababu wanaijua sauti yake. Hawatamfuata mgeni kamwe, bali watamkimbia, kwa sababu hawajui sauti ya wageni. Yesu aliwaambia mfano huo, lakini hawakuelewa alichokuwa akiwaambia. Basi Yesu akasema tena, kwa kweli ninawaambia, mimi ndiye mlango wa kondoo. Wote ambao wamekuja wakidai kwamba wao ni mimi ni wezi na waporaji, lakini kondoo hawakuwasikiliza. Mimi ndiye mlango. Yeyote anayeingia kupitia kwangu ataokolewa, naye ataingia na kutoka na kupata malisho. Mwizi huja kuiba, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima na waupate kwa wingi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wapenzi, leo tunasherehekea Jumapili ya nne ya Pasaka, Jumapili ambayo tena itwayo Jumapili ya Mchungaji Mwema. Katika Injili ambayo tumeisoma siku hii ya leo, sura ya 10 ya Injili ya Yohane, tunaona Yesu akionyeshwa kama mchungaji mwema. Na katika kifungu cha leo kinamalizia kwa maneno mazuri sana ya kwamba nimekuja ili upate uzima na uwe nao kamili. Basi Wakristo wapenzi, jinsi gani Yesu anakuwa uzima kwa watu wake? Katika Injili ya Mtakatifu Yohane kuna matukio kadhaa ambapo Yesu ameonyeshwa kama uzima. Kwa mfano, wakati Yesu alisema, mimi ni mkate wa uzima, mimi ni ufufuo na uzima, mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Mtakatifu Yohane anasema juu ya kumpenda Mungu bila masharti. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele. Kwa hivyo Wakristo, Yesu anakuwaje uzima kwa watu wake? Kupitia hii tunahitaji kuchambua taarifa nyingine Yesu katika Injili ya leo anaposema mimi ni mlango wa kondoo. Katika kifungu cha leo cha Injili, Yesu anatumia neno mlango angalau mara tano. Hii ni kuonyesha ya kwamba Yesu anakuwa uzima kwa watu wake. Huko Palestina Wakati wa Yesu, wachungaji wangeongoza kondoo zao kwenye uwanja uliofunikwa kwa kupumzika usiku. Sasa ukuta huu haukuwa na mlango. Mara tu mchungaji amehakikisha kuwa kondoo wake wote wako ndani ya chumba hicho, analala kwenye mlango wa chumba. Kwa kweli anajifanya mlango, anakuwa mlinzi wa usalama. Wakati wanyama wa porini ama majambazi ama waporaji kama vile Injili ilivyosema wangekuja kuwachukua kondoo, hawakuweza ama hawawezi kuingia ndani ya uwanja bila kwanza kumsugua na kumwamsha mchungaji. Wakati mwingine mwindaji angeshambulia na kumuua mchungaji ili aingie na kuwachukua kondoo. Kwa hivyo mchungaji huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake, hufa kwa ajili yao. Wakati Yesu anasema mimi ni mlango wa kondoo, yeye husema ya kwamba yeye ako tayari kutoa maisha, na yeye alitoa maisha yake kwa ajili yetu sisi wote. Katika wakati huu tuliomo, wakati wa janga la virusi vya korona, tumeona watu kadhaa ambao wanaonyesha kuwa ni kama wachungaji wema. Padri mmoja aliweza kusema, na ni padri mzee miaka 72, akatoa kifaa chake cha hewa ventilator, amsaidie kijana mmoja ili kijana aishi. Huyu padri alitoa maisha yake. Mamia ya maelfu ya wauguzi na madaktari wanaofanya kazi katika hospitali bila chakula na wakati mwingine bila kupumzika, mara nyingi wanahatarisha maisha yao ili waweze kuokoa mwanadamu. Na kweli hawa ni wachungaji wazuri. Kwa upande mwingine, kuna wachungaji wabaya ambao wanaojali tu maslahi yao, ambao wana ubinafsi mwingi, uchoyo na wale ambao huhatarisha maisha ya wengine. Hawa ni mifano mibaya ya wachungaji. Basi Wakristo wenzangu, sisi tuko upande gani? Yesu ni mfano mwema kwetu. Katika maisha yetu ya kila siku tunahitaji wachungaji wema. Katika familia, wazazi wanaitwa wawe wachungaji wazuri, wawe wachungaji wema, kuwapenda na kuwajali watoto wao, kujitahidi kuwasaidia watoto wao kuwalea vizuri kama Wakristo. Walimu wanaalikwa kujitolea kuwafunza wanafunzi na kuwasaidia kuwaelimisha. Madaktari pia wanaalikwa kwa wachungaji wazuri ili waweze kujali wagonjwa wote. Watumishi wa umma wanaojali ustawi wa wengine. Mapadre na watawa wote wako tayari kutoa huduma ya upendo kwa wote. Jumapili hii ya leo pia inaitwa Jumapili ya Wito. Tunaalikwa siku hii ya leo tuzidi kuwaombea mapadri, tuzidi kuwaombea watawa ili waweze kufanana na Yesu kama mchungaji mwema. Lakini ya kweli wa Kristo hatupasi kusahau ya kwamba kila mmoja wetu kama Mkristo amealikwa kuwa mchungaji mwema, kuwa mtu mwenye upendo na mwenye kujali watu wote.
Basi ni kujiuliza kwamba siku hii ya leo kama niko tayari kuwa mchungaji mwema, kufuata mfano wa Kristo aliyekuja kutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Na kweli Yesu ni mlango wa kondoo, na amesema ya kwamba wale wote ambao watapitia kwenye huu mlango wataokolewa. Wakati huu wa virusi vya korona, tunahimizwa tuzidi kunawa mikono, tumia sabuni na maji angalau sekunde 20. Tukae manyumbani, tuepukane kuguza macho, mapua na mdomo. Lakini haya yote, Wakristo wenzangu, bila Yesu hatutaweza. Tunamhitaji Yesu ambaye ni mchungaji mwema. Yeye ni mlango wa kupitia, na wale wote wanapitia kwake wanaokolewa. Ni kweli Yesu atatusaidia tuweze kuepukana na hili janga la virusi vya korona. Basi Wakristo, tuzidi kumwomba mama yetu Maria azidi kutuombea sisi kama wanawake. Tusali rozari takatifu, tumwalike mama yetu katika boma zetu ili atusaidie hasa katika mwezi huu wa tano, mwezi wa Maria. Atusaidie kutuombea kwa mwanaye tuwe wachungaji wema. Basi nawatakia baraka ya Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nawatakia Jumapili njema.